Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine kuna taarifa ambazo zinaendelea kuleak kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba right now President William Samoei Ruto is in a hot soup baada ya wabunge wake katika eneo la State House hapo jana walipokuwa na mkutano wa dharura uliokuwa chaired by the president and Kithure Kindiki, his deputy, plus the members of parliament kutoka mirengo yote miwili ya serikali ambayo ni broad based government, ambayo ni Azimio la Umoja pamoja na ule mrengo wa Kenya Kwanza. Those MPs or members of parliament were present, and therefore there was a drama that was witnessed in State House yesterday, ambapo wabunge waliweza kutofautiana na Rais William Samoei Ruto pamoja na rais wake. Na je, ni kipi haswa kilikuwa kinatendeka na ni kipi haswa kiliweza kupangwa katika ikulu ya rais? Ni mambo ambayo nataka nikupekulie, nikufahamishe, nikuarifu. And therefore the MPs right now have threatened to ensure that they are going to bring an impeachment motion bill in parliament to ensure that the President William Ruto is going home. And therefore wabunge ambao, mtazamaji wangu, sasa hivi wameonekana kuleta mswada huo, iwapo nitawataja, mtazamaji wangu, huenda ukashtuka sana. These have been the pillars, yaani wale viongozi ambao wamekuwa katika mstari wa mbele ya kutetea Rais William Samoei Ruto mahala ambapo wanapozunguka na kwenda. And these MPs are two. Number one, the chief whip Sylvanus Osoro and na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa ambaye ni Kimani Ichung'wah. What is happening? Simply because they have now declared to ensure that they want to impeach President William Ruto baada ya kuwaita viongozi ama wabunge ambao ni corrupt in his government. And therefore there was a disagreement, there was a misunderstanding and disruption in parliament, whereby that meeting was forced to be cut short and the speeches were cut short and each and everyone dispersed and went to his or her ways. Ni kubaya. Hujambo na karibu nikufahamisha yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa la 254. Thank you for the great support that you are still granting this platform. Siwezi kuwachukulia kama watu wa kimzaamzaa. Ni asante sana kwa kuendelea kunisupport na kunipa shukran zaidi kwa kuendelea kulike na kucomment to my videos. Na zaidi ya yote, those of you who are for the first time watching this episode, I want to request you to like, comment, share and remember to subscribe. Na kikubwa zaidi uweke notification bell, ndipo tunapokuleta taarifa kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Hujambo na karibu. Sasa hivi ni kubaya, mtazamaji wangu. Yesterday night there was a meeting that was held in State House led by President William Ruto, his deputy Kithure Kindiki, na zaidi ya yote mkutano huu uliweza kuhudhuriwa na viongozi ambao ni members of parliament from both the broad-based government ambao ni Azimio la Umoja Coalition na zaidi ya yote ule mrengo wa Kenya Kwanza. And therefore President William Ruto was in that meeting seen being emotional. Mkutano, mtazamaji wangu, uliweza kuanza kwa njia iliyo shwari. I want to show you some leaked information or some leaking WhatsApp messages ambazo ziliweza ama ambazo zinaendelea kusagaa sasa hivi kuhusiana na kile ambacho wabunge sasa hivi they have said that Ruto is a no nonsense man. Ruto ni mtu ambaye you cannot trust him. And this statement, remember, was given out, was declared and leaked by his former deputy president Rigathi Gachagua, ambapo alisema Ruto ni mtu msaliti. Ruto is somebody who don't want to listen to his juniors but he wants to be listened to. Sasa hivi ni kubaya, kikulacho ki nguoni mwako. After ensuring that he had paid the members of parliament 800,000 shillings each and 10 billion to the senators to vote yes for the impeachment of Rigathi Gachagua, sasa hivi kimo chake ki motoni. Vile vile ameweza kujipata katika hali ya jinsi alivyofanyia mwenzake. Kikulacho ki nguoni mwako, na rafiki yako siku zote ndiye adui yako. Sasa mkutano ambao ulikuwa unafanyika katika ikulu ya rais was about that Ruto wanted to bring a bill in parliament to ensure that the extending term limit ya kuongoza katika taifa la Kenya to a president was going to be drafted na uchukuliwa katika bunge la kitaifa na kupitishwa. Therefore, rais sasa hivi ameweza kudraft a bill whereby he wants the president miaka yake ya kuhudumu isongeshwe kutoka miaka 5 hadi miaka 7. And therefore this bill he wanted the MPs to pass them. And on the other side, in that bill, rais ana jukumu la kuhakikisha kwamba he is going to create the office of the prime minister. Na zaidi ya yote, This prime minister is supposed to be elected and appointed by the president himself. And therefore, wabunge hawa, mtazamaji wangu, waliamua na kukubaliana ya kwamba they were going to bring that motion to parliament. And the issue was, the main point and the main key in State House's meeting ilikuwa wakubaliane ni mbunge yupi ambaye angeleta mswada huu baada ya President Ruto drafting it. They came into an agreement whereby wabunge ama mbunge ambaye angeleta huo mbunge ama huo mswada katika bunge la kitaifa uliweza kukamilika vyema, and therefore they came into an agreement that that bill was going to be brought in parliament and they were going to vote. But there is something that made these MPs differ, disagree, misunderstand one another and forced to evacuate the meeting abruptly. And the issue was, these MPs mara hii walisema ya kwamba wao wapo sawa, wapo tayari kuleta ule mswada na wapo tayari kuvote yes, lakini under one condition: they wanted to be given something. Yani lazima wangepewa kitu kidogo so that they were going to vote yes for this bill. Remember, the president under the regime, he cannot work without the cooperation and the coordination of MPs. Therefore, members of parliament, wakati wowote rais anataka kufanya anapohitaji kufanya kazi, anahitaji kujikakamua na kuensure that akona ile asilimia kubwa ya bunge katika bunge la kitaifa, ndiposa anapoleta miswada yoyote katika bunge hupata njia rahisi ama hupata mpenyo rahisi kuhakikisha kwamba any bill, any statement, anything that is brought in parliament is passed successfully. Na if the president is not in good coordination, hayupo karibu na uhusiano wake ama na wabunge wachache, mswada wowote ambao ataweza kuleta katika bunge la kitaifa hauwezi kupitishwa because he has few members of parliament. And therefore, mara hii Rais William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, alionekana kuudhika na kukasirishwa baada ya wabunge kusema ya kwamba they wanted something so that they go and vote yes. Remember, swala hili lilimfanya rais kuonekana kuudhika na kukasirika zaidi, na zaidi ya yote kuweza kudraft na kuweza kusema ya kwamba Sylvanus Osoro pamoja na Kimani Ichung'wah, they are corrupt leaders. For those who proposed that they wanted something so that they can pass that bill, sasa hivi rais ameonekana kuwakashifu na kuwaita watu ambao si wazuri. And therefore, Sylvanus Osoro and Kimani Ichung'wah right now have said that they are the one to impeach the president, not the president to impeach them, baada ya rais kuweza kuwatishia. And therefore, sasa hivi tumeona Osoro kwenye chapisho fulani amesema ya kwamba amekuwa akisimama na serikali, amekuwa akisimama na rais kwa mara nyingi na kwa miaka na mikaka, but at the end of the day the president ameonekana kumkataa na kumwona kama mjinga. And therefore he said asante ya punda ni mateke. Therefore, right now the MPs have declared and warned President Ruto against this. Je, what will happen if these MPs are going to bring that motion? Huenda rais akajipata katika hali mbaya, and if they sign and join the coalition, that is the opposition, President William Ruto is going to find a difficult time to ensure that he is going to be voted for 2027 presidential election. Je, what do you think about this statement? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.